Simama kila mmoja.
Everyone stand up.
Inua mikono yako miwili juu.
Lift up your both hands.
Inua mikono yako miwili juu. Sema Baba,
Say, Father,
Baba,
asante kwa upako wako.
asante kwa upako wako,
thank you for your anointing.
Asante kwa alama ya kuongezeka na kuzidishwa.
Thank you for the mark of increasing.
asante kwa alama ya kuongezeka, asante
Na asante kwa neno lako.
Thank you for your word.
kwa neno lako.
Neno lako ni la thamani kwenye maisha yangu.
Neno lako lina thamani
Your word is
Anza
kwenye
valuable in my life.
kumshukuru Mungu kwa neno lake.
Baba, ninasema asante kwa neno lako.
Begin to thank God for his word.
Asante Bwana kwa sababu umelituma neno lako likaniponya na watu wako unawaponya kwa neno lako. Ninasema asante Mfalme wa Falme, hakuna linalozidi neno lako. Neno lako ni njia, neno lako ni taa, neno lako ni mwanga wa njia zetu. Tunasema asante uketie mahali pa juu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna neno linalozidi neno lako Bwana.
Asante Mfalme, tunakushukuru Bwana wa majeshi.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu kila wakati umelituma neno
Asante kwa ajili ya neno lako. Asante. Both of your hands.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Baba, ninakataa alama za toa.
Father, I refuse all the signs of minus.
Kataa alama za toa,
Nakataa alama za gawanya.
I refuse the
kataa alama
Kila alama mbaya na ishara walizoniwekea kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu,
signs of division. Every evil sign and the signs that they put in me, in my life, in my
kwenye
kwenye
body,
mwili wangu, kwenye
viungo vyangu, kwenye
in my organ,
viungo vyangu, kwenye
biashara zangu, kwenye
in my businesses,
biashara zangu, kwenye
kazi zangu, kwenye
in my job,
kazi zangu,
nyumba yangu, nazifuta leo kwa
in my house, I erase them today
nazifuta leo
jina la Yesu.
in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Anza kufuta ishara zote mbaya,
Begin to erase all the signs, all evil signs,
Katika jina la Yesu Kristo ninazifuta, Mfalme wa Bwana,
ishara za toa,
the signs of minus, the signs of
ishara za gawanya,
walioniwekea kwenye maisha yangu,
division.
zifute sasa.
Erase them now.
walioniwekea kwenye uzima wangu, walio ninazifuta kila ishara, kila alama zilizowekwa ninazifuta, Mfalme wa Falme.
Katika jina la Yesu tunafuta kila ishara mbaya, kila ishara ovu tunazifuta kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai.
Kila ishara iliyotumwa kwa ajili yangu ninaifuta Bwana, ninaondoa kila ishara, ninaiondoa kila ishara iliyowekwa kinyume yangu, iliyowekwa kinyume ya familia yangu, iliyowekwa kinyume ya ndoa yangu, ninaifuta Mfalme wa Falme.
Kila ishara za kutoa na kugawanya leo hii Bwana tunazifuta, zitoke kwenye maisha yetu, zitoke kwenye kuishi kwetu, zitoke kwenye kila tunakokwenda na kila tunalolifanya na kila tunaloliendea katika jina la Yesu Kristo.
Ninaharibu kila ishara ambazo ziko kinyume yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila ishara, kila nguvu za giza, kila maneno ya uganga yaliyotamkwa kinyume kwenye familia yangu, iliyowekwa kwenye biashara zangu, ninafuta kila ishara
Kwa upumbavu tunafuta hizo ishara. Whether walitumia kwenye sura za
Futa ishara za toa,
iliyowekwa kwenye nyumba zangu, ninafuta kila ishara ya toa
wanyama, wamefuta kwenye ishara za aina yoyote ile,
gawanya
juu ya watoto wangu, ninafuta kila ishara ya toa juu ya watoto wangu, juu
kuweka alama zote za kugawanya na kutoa, kuondoa
katika jina.
ya familia yangu la Yesu.
katika in the mighty name of Jesus.
Sema Mungu hakuniwekea alama za toa,
Mungu
God did not put the mark of
Mungu
hakuniwekea alama za
minus.
hakuniwekea alama za gawanya,
Mungu
God did not give me the mark
Mungu
hakuniwekea alama za
of division.
ameniwekea alama za kuongezeka
God put me the
hakuniwekea alama za
na kuzidishwa.
mark of increasing and multiplying.
na kuzidisha.
Chukua mafuta pale ulipo, inua juu.
Take the oil where you are and lift it up.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya, nayaweka wakfu yakatumike na nguvu zako as a point of contact kwa ajili ya kufuta alama za toa, alama za gawanya na mizigo yote na nira zote, na kuweka alama za kuongezeka na kuzidishwa kiroho, kiafya, kiuchumi, kimaisha, kifamilia, wakaongezeke na kuzidishwa kibiashara, kila mahali.
Father, I thank you for the oil. I consecrate them to be used with your power as a point of contact in erasing all the signs of minus, the signs of division, and all the burdens and all the yokes, and put the mark of increasing multiply in spirit, in health, in economy, in life, in family. May they increase and multiply in business, everywhere.
Mafuta, pokea upako wa kufuta kila alama kwenye viungo, kwenye mwili, kwenye nyumba, kwenye ardhi, angani, kwenye biashara zao, kazini, popote ilipowekwa alama hiyo ifutwe katika jina la Yesu.
Oil receive anointing of erasing every mark in the organs, in the body, in the house, in the land, in the sky, in their businesses, in their workplace. Wherever there is that mark, may it be erased in the name of Jesus.
Fungua hayo mafuta,
Open the oil.
gusa kipaji chako cha uso na mafuta,
Touch your forehead with oil
na uguse utosi wako.
and touch the crown of your head.
Sema kwa jina la Yesu, ninafuta hizo alama zote kwa upako wa Roho Mtakatifu, kwa mafuta ya upako.
Say in the name of Jesus, I erase all those with the anointing of the Holy Spirit, with the anointing oil.
Nafuta alama za toa kwenye kipaji changu cha uso, nafuta alama za toa kwenye utosi wangu, alama zilizowekwa hata kwa kuchukua vitu vyangu kama nywele au chochote kwenye viungo vyangu au chochote kilichotoka mikononi mwangu, ninafuta hizo alama na ishara za waongo, na warudisha nyuma wenye hekima wao, na wapiga wazimu waganga, na kila walichokifanya juu yangu kiwe upumbavu sasa, katika jina la Yesu.
I erase the signs of minus in my forehead. I erase the signs of in my on the crown of my head, all the signs and marks that were, even by taking my things like hair or anything from my organ or anything that comes from my hand, I erase those signs and the signs of the deceivers, and I strike them with madness, all the witches, and whatever they did to me, may it turn into foolishness now. In the name of Jesus, begin to erase the signs on the crown of your head, onto your forehead.
Anza kufuta alama katika utosi, futa katika kipaji cha uso wako, futa katika viganja vya mikono yako.
Erase in the hands of your hand and declare my hands and my fingers.
Tangaza na mikono yangu na vidole vyangu, nafuta alama zote.
I erase all the signs. Division.
Hakuna kuharibu mimba, hakuna kuharibu mafanikio, hakuna kuharibu maono.
There is no miscarriages. There is no discouragement. There is no I erase those signs.
Alama hizo futa, futa alama hizo, futa alama hizo, futa hizo alama.
Katika jina, sema ninafuta kila alama.
Say, I erase every sign.
Nafuta kila alama mbaya.
I erase every bad mark.
Alama mbaya.
Bad mark.
Alama za gawanya.
The mark of division.
Alama za toa.
The mark of subtraction.
Alama za gawanya.
The mark of division.
Nazifuta.
I erase them.
Kila viungo vya mwili wangu leo vifunguliwe.
Every organ of my body. Today may they be delivered.
Ishara zote nazifuta.
All signs I erase them.
Naweka ishara za kuongezeka, ishara ya kuzidishwa kwenye mikono yangu, kwenye utosi wangu, kwenye kipaji changu cha uso.
I put the sign of increasing, the sign of multiplying in my hands, in my the crown of my head, onto my forehead.
Anza kupaka mafuta ya kuongezeka.
Begin to anoint yourself. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it.
Futa,
Erase them.
andika, weka alama za kuongezeka, alama za kuzidishwa, alama za kuzidishwa, alama za kuzidishwa.
Put the mark of increase, the mark of multiplying, the mark of multiplying, the mark of multiplying. Receive it. Receive it. Receive it.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kila ishara za giza zinaharibiwa.
All signs of darkness are destroyed.
Kila ishara za uganga zinaharibiwa.
All signs of diviners are destroyed.
Futa kila ishara. Futa kila ishara mbaya.
All the signs.
Futa ishara zote.
Erase all the signs.
Weka alama za kuongezeka
Put the mark of increase.
katika jina.
In the name.
Gusa mikono yako na mafuta.
Touch your hands with oil.
Sema ninafuta alama zote za toa na gawanya kwenye vidole gumba vyangu, kwenye mikono yangu, kwenye viganja vyangu, mpaka viganja mbele na nyuma huku.
Say, I erase all the signs of subtraction and division in all my fingers and all my hands, into my palms. Apply it.
Futa, futa, futa. Ninaandika ishara ya kuongezeka juu yako.
I write the mark of increase upon you.
Ishara ya toa imefutwa.
And the sign of minus is erased.
Ishara za kugawanywa zimefutwa.
The signs of divisions are erased.
Naweka alama ya kuongezeka juu yako, alama ya kuzidishwa katika maisha yako, alama ya kuzidishwa mpaka nyumbani kwako, alama ya kuongezeka na kuzidishwa mpaka kazini kwako, kwenye maisha yako kiuchumi utaongezeka na kuzidishwa.
I put the mark of increasing upon you. The mark of multiplying in your life. The sign of multiplying into your house. The mark of increasing and multiplying in your job, in your office, in your economy.
Pokea alama za kuongezeka na kuzidishwa. Kila ishara za giza zimefutwa. Kwa jina la Yesu nimekubariki. Umepokea uponyaji wa mwili wako wote, tangu utosi mpaka unyayo umefunguliwa. In the name of Jesus. Kuanzia sasa utaongezeka sana na kuzidishwa.
From now you will increase more and you'll multiply.
Kiroho utaongezeka sana, kiuchumi utaongezeka na kuzidishwa, na kiroho utaongezeka na kuzidishwa, kibiashara utaongezeka na kuzidishwa, kiafya utaongezeka na kuzidishwa.
In spirit you will increase. In economy you will increase and you'll multiply. And in spirit you will increase and you'll multiply. In business you will increase and you'll multiply. In health will increase and you'll multiply.
Pokea ongezeko.
Receive increase.
Natamka baraka juu yako kwa jina la Yesu.
I declare blessings upon you in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.